Ratiba yetu ya ligi kuu ya NBC imeweza kuakisi ushiriki wa timu zetu zote nne kuanzia hatua ya awali mpaka hatua ya fainali. Lakini pia tuna shindano jingine la African Super League ambayo timu yetu moja itakuwa sehemu ya hili shindano ambayo litaanza Oktoba 20 na kumalizika Novemba 11. Na bahati nzuri Tanzania tumepata wenyeji wa mechi ya ufunguzi katika hili shindano la African Super League. Simba itacheza na timu mojawapo ambayo draw yake, fixture yake itatangazwa rasmi katikati ya wiki ya pili ya mwezi Septemba. Hivi mpaka tulipo hapa, mpaka tunavyozungumza hapa, fixture ya hili shindano haijatoka. Hata leo tulikuwa na watu ambao wamekuja kwa ajili ya maandalizi ya hili shindano, kwa ajili ya ukaguzi wa uwanja wa Taifa na vitu vya aina hii. Kwa hiyo kwenye mazungumzo yao wamejaribu kutuonyesha kwamba fixture ya hili shindano itatoka katikati ya wiki ya pili ya mwezi wa 9. Lakini itoshe tu kusema kwamba ni shindano ambalo litaanza Oktoba 20 na kumalizika Novemba 11. Na katika kikao chetu cha leo waandaaji wametuomba katika kipindi cha baina ya Oktoba na Novemba 21 timu ya Simba tuweze kuitoa kwenye fixture zetu za ligi ya NBC, ligi kuu ya NBC. Kwa hiyo hayo ndio miongoni mwa mambo ambayo yametupelekea kuweza kuchakata ratiba yetu, kuweza kukawia kuitoa ratiba yetu, lakini msingi wake mkubwa ilikuwa ni kuona namna gani ambavyo tukija kuitoa ratiba yetu inaweza kuwa rafiki, inaweza kuendana na changamoto hizo za mashindano mbalimbali ambayo nimeweza kuyazungumza hapo kabla. Moja kwa moja tukienda kwenye ratiba yetu, unaweza ukaona sasa ratiba yetu kwa mujibu wa mpangilio tuliokuwa nao. Ratiba yetu ya ligi kuu ya NBC, michezo ya raundi ya kwanza itaanza kuchezwa Agasti 15, 2023, na ligi yetu kama kila kitu kitaenda kama tulivyopanga, kwa maana ile michezo ya raundi ya 30 tunategemea kuicheza mwezi wa 5 tarehe 29 mwaka 2024. Kama nilivyosema, raundi ya kwanza zitachezwa, amini pazia letu tutalifungua tarehe 15 2023, tutakuwa na michezo mitatu and then itafuatiwa na michezo ya tarehe 16 michezo miwili, and then tarehe 17 mchezo mmoja, and then tarehe 22 na 23 tutakuwa na mchezo mmoja mmoja. Na kitu kingine ambacho ningetamani waandishi wa habari na Watanzania kwa ujumla kuweza kutambua, tumekutana na mazingira magumu kuliko kipindi chote cha uandaaji wa ratiba kwa sababu ya wingi wa mashindano kama nilivyo yaainisha. Lakini unaweza ukaona kwamba ushiriki wa timu zetu nne kwa maana ya Simba, Yanga, Azam na Singida yamechangia kuweza kuwa na ratiba ngumu kuelekea katika msimu wa 2023 2024. Unaweza ukaona tunaanza michezo hiyo ya CAF kwa maana ya preliminary round baina ya tarehe 18, 17, 18 na 20. Na unaweza ukaona timu zetu hizi nne mpaka tarehe 13 watakuwa wako Tanga kwa ajili ya shindano lile la ngao ya jamii. Kwa hiyo tumelazimika kuona ni namna gani nzuri kuweza kutengeneza mazingira mazuri ya timu zetu hizi kuweza kushiriki hilo shindano la ngao ya jamii, lakini pia kuweza kushiriki katika hiyo michezo ya ufunguzi wa ligi kuu ya NBC. Lakini unaweza ukaona kwa mujibu wa ratiba ya CAF, kwa maana ya CAF Champions League na CAF Confederation Cup, mechi zao zitakuwa zinachezwa baina ya Jumamosi na Jumapili. Kwa unaweza ukaona ni namna gani ambavyo michezo yetu ya Jumamosi na Jumapili ya ligi kuu ya NBC Inavyokuwa na changamoto kwa sababu kuna timu zetu nne baina ya Jumamosi na Jumapili watakuwa wanatuwakilisha taifa, watakuwa katika ushiriki wa hilo kombe la Confederation Cup, lakini na hiyo CAF Champions League. Kwa hiyo unaweza ukaona inatuachia sasa nafasi ya ligi yetu, ya ligi kuu ya NBC kuweza kuchezwa baina ya siku hizi za katikati. Kwa hiyo itoshe kusema kwamba tutakuwa na ratiba ngumu hususani kwa hizi timu ambazo zinashiriki mashindano haya ya kimataifa kwa maana ya CAF Confederation Cup na CAF Champions League kwa maana ya Simba na Yanga, lakini pia kwa maana ya Azam na Singida. Wenyewe watakuwa na ratiba ngumu zaidi ukilinganisha na timu ambazo hazishiriki hayo mashindano, sababu unaweza ukajikuta kwamba wao watakuwa wanashiriki mashindano yote ambayo kama bodi, kama shirikisho la mpira wa miguu Tanzania tunayasimamia.